KASACO TV. We make it happen.
Bana, update tena mbele ya mashine chombo cha Lukuzi ya KASACO TV. Update tena nikiwa na chombo cha thamani inaitwa Mike ya Boya. Bana, leo nakuletea habari mpya kabisa. Ni kipindi changu ambacho kinakwenda kuanza siku ya leo. Kinaitwa Utaweza Kuvaa Viatu Vyangu? Wewe unaweza kuvaa viatu vyangu? Nimeoa mke wa kwanza, amefukuzwa. Nimeoa mke wa pili, amekuja kuchukuliwa na familia yake. Nimeoa mke wa tatu, familia imemuhitaji tena kwa mara nyingine. Nimeoa mke wa nne, amekuja kuchukuliwa. Wewe uwe mimi, viatu vyangu ungevifanya nini? Ndio kipindi changu kinakuja kwa misili kama hiyo. Naitwa Update, ishara update, mzee wa kuwasanua. Mimi ndo natoa habari brother. Ukipata matatizo yako ni mimi tu nitakuwa mtu wa kwanza kujua hiyo habari. Maji yamelowana. Bana, kama nilivyokuambia, kipindi kinaitwa Nani Atavaa Viatu Vyangu. Leo niko road bwana, nimekutana na mshua mshikaji, atakwenda kujitambulisha ni nani wa kuitwa. Lakini pia nitakwenda kumwambia ni namna gani anaweza kunisaidia kuvaa viatu vyangu. Kuna story moja fupi tu nitampea, then atavaa viatu vyangu. Kaka, habari yako?
Nzuri.
Uko poa?
Fresh.
Unaitwa nani vile?
To Charles Khalifa.
Charles Khalifa.
Ya Khalifa.
Hilo ndio jina la baba na mama au umejibatiza peke yako?
Ndio jina la ukoo hilo hilo.
Charles Khalifa.
Yeah.
Okay. Kaka, uko kwenye viatu vyangu. Naomba unisaidie kuvaa hivi viatu vyangu. Niko kwenye kinyang'anyiro kikubwa sana. Kuna mshikaji wangu, mshikaji wa damu. Yes, naishi naye Unyamwezi. Tunapishana tu kitanda, lakini mambo yote tunafanya kwa pamoja. Sasa bana, siku moja kuna demu nimemfuata, tukawa tuna date. Sawa, lakini mshikaji wangu baada ya siku kadhaa na yeye akaanza kudate na huyo demu ambaye mimi nianza kudate naye. Baya zaidi ni kwamba huyo demu mimi nampenda sana. Na nimeshagundua kama tayari wameshapendana na huyo demu, lakini sijawa na udhibitisho nini cha kufanya. Sawa, hivi ni viatu ambavyo vinanibana. Naomba unisaidie mawazo. Yes, likukute wewe nini unaweza kufanya?
Ya kwanza mwanangu, demu wangu mimi ambaye nampenda, afu na rafiki yangu ambaye ni wa damu. Kila kitu tuna share. Bwana, cha kwanza mimi nitafuatilia kwanza. Kwa sababu sijawa na uhakika, lakini nasikia. Nitachunguza kwanza kwa ndani zaidi, nisije kutoa tu maamuzi kwamba moja hiyo hivi ni hivi anamtongoza pale, na sijawa na uhakika. Nitafuatilia kwanza chini kwa chini nini, niulize kwa watu, nikishapata sawa nini ukweli sasa uhakika. Ya, nitamta demu wangu, nitamwambia tu ukweli kwamba naumia, najua una date na rafiki yangu ambaye anajua kwamba wewe ni mpenzi wangu mimi, na kati wewe pia unajua kwamba huyu hapa rafiki yangu mimi. Achague mawili tu, kubaki na rafiki yangu au kubaki na mimi.
Okay.
Yeah.
Demu akawa ametoa maamuzi, then mahusiano yako wewe na rafiki yako yataendelea kuwa mazuri au kuna kingine utakifanya?
Ya, mimi kwa nafasi yangu mimi lazima niishie na rafiki yangu, kwa sababu rafiki yangu yule si mwanamke, yule mwanamume mwenzangu. Siwezi nikachukia rafiki yangu kisa mwanamke. Hapana, japokuwa kuna kitu kama sijui unasemaga vipi, kitu kama vile nini ya chuki hazikosagi bro. Ya hazikosagi, hata kuna mafamilia zipo. Sasa rafiki tu lazima ziwepo, lakini sio za nje. Lazima kutakuwa kitu fulani. Hata yeye pia rafiki yangu atakuwa anaumia. Ndio da, huyo hapa ni demu wa mshikaji wangu, afu mke pamoja hivi lazima tu atajua huyu jamaa anaumia.
Yes. Kwa ule udugu utaendelea wewe na rafiki yako kama kawaida.
Fresh tu share tu kama kawaida.
Yes.
Yeah.
Bana, huyu ni wa kuitwa Charles Khalifa. Amesema kwamba hilo ndio jina lake la ukoo. Bana, kuna viatu vyangu Charles amenisaidia kuvivaa. Amesema kwamba yeye hawezi kuacha udugu na rafiki yake kisa mwanamke. Hata huyu mwanamke hawa amempenda kiasi gani, lakini hawezi kuacha udugu kisa huyu mwanamke. Bana, ni kwenye viatu vyangu Charles Khalifa hawezi kuacha urafiki kisa mwanamke, lakini nitaendelea kuwa na wengi kupata maoni yao, wanaweza kunisaidia vipi kuvaa hivi viatu. Bana kaka, asante.
Shukrani bro.
Uko poa?
Yeah.
Asante sana kwa muda wako.
Fresh man. Salute.
Bana, yes, Charles Khalifa nilikuwa naye hapa, amesema kwamba hawezi kuachana mwanamke kisa hawezi kuachana na rafiki yake kisa mwanamke. Kwa maana hiyo hana mapenzi sana na dem zake kuliko marafiki zake. Ni kwenye viatu vyangu ameamua kuvivaa namna hiyo, lakini pia anaendelea kukuletea wengi kwenye viatu vyangu. Bana, leo kwenye viatu vyangu nimekutana na brother ambaye yuko kwenye parking yake anatafuta zake hela nini vitu kaa hizo. Huenda viatu vyangu vikamuenea bwana, hao vikambana na yeye kama vile nibana mimi. Sasa namuuliza swali moja tu brother. Kwanza sorry niwaze kwa kuita, unaitwa nani?
Okay, sawa. Mimi kwa majina naitwa Bernard Akembe ya almaarufu Nado Boy.
Okay, Bernard Akembe almaarufu Nado Boy, naomba unisaidie viatu vyangu vimenibana. Kuna demu nilikuwa na date naye, tunapendana sana vya kutosha. Lakini tulivyoishi siku nyingi sana zaidi ya miaka 3 hivi, mshikaji wangu mwingine akaja akapendana na huyo demu, na nimeshagundua kwamba sasa wanapendana, nimeshathibitisha hilo. Hivi viatu vimenibana, angekuwa wewe ungefanya nini?
Ya sawa, kwanza nashukuru sana kwa sababu ni swali nzuri sana hilo, na ni changamoto sana linalokumba vijana wengi katika ulimwengu wa kisasa. So mimi kama hapo kwanza kwa kujibu kiukweli, naanza kama vile na maoni fulani na akili za vijana wengi. Unajua mara nyingi wanawake ni viumbe dhaifu sana. Ila mimi siwezi kuwahi kumshutumu mwanamke kwa sababu nanili jamaa yangu anajua kabisa zaidi kuwa mimi natoka na yule mwanamke, anajua kabisa vizuri. So nani, kutokana na hivyo naweza kumfuata jamaa yangu namuuliza kwa nini amefikia kufanya kitendo kama hicho, aniambie kwanza sababu zilizopo, kwa sababu sisi wanaume kiukweli huwaga tuna mbinu nyingi za kumrubuni mtoto wa kike na mtoto wa kike akaingia kingi kweli. So kwa hiyo naweza nikataka nijue sababu, au aliona mimi sio mwanaume ambaye amekamilika, au ameona labda kasoro moja mbili kutoka kwangu, aniambie sababu zilizomtuma yeye aende kumtongoza demu wangu, na huku akijua zaidi kuwa mimi mwenzake ni mpenzi wangu, tunapendana naye na tumepanga naye mambo mengi. Nitamfuata yeye aniambie sababu. Akishindwa kunipa hizo sababu, naweza nikamwambia alichokifanya sio kitendo kizuri. Uwaga naonesha kuwa tuseme inaanzaga kumpa nanili mwanaume hali ambayo kujihisi kuwa katika hali isiyokuwa ya ukamilifu zaidi. Yeah. Hivyo naweza tu kumwambia alichokifanya sio poa. Unajua kabisa yule ni mtu wangu, tunapendana naye sana, mpaka afikie kufanya kitendo kama hicho atakuwa amekosea sana. Kama ni mtu kabisa anayetambua, basi atatambua nani kosa yake na atakuomba radhi. Vile vile sasa kwangu mimi nani lazima nimfate mpenzi wangu naye, nimfate, nimwambie, nimuulize nanili uzoefu gani aliona kwangu, kosa gani nililomfanyia yeye ili yeye afikie kabisa kwenye hatua ya kwenda kudeti na rafiki yangu. Yeah. Hiyo hapo inakuja kuonyesha ni hali ya tamaa. Yeah. Hapo akiwa muelewa na akitambua makosa yake, akijielewa kuniomba samahani na akakiri kabisa toka moyoni mwake, basi mimi naweza kuwa tayari kumsamea. Na sipotambua makosa yake, mimi siwezi nikasema eti basi kuisha au vipi. Naweza tu nikamwambia tu hivyo na nikachomoka zangu. Sawa.
Ikiwa harakati zote za busara ambazo ulivifanya kwa ajili ya mpenzi lakini pia rafiki yako zikagonga mwamba, zikawa shindwa kuwa na mafanikio mazuri, bado wakaendelea kudate, unaweza kunisaidia mimi namna gani? Maamuzi gani ya mwisho ambayo unaweza kuyachukua kwa mpenzi lakini pia kwa rafiki yako?
Sawa, hapo hamna jibu ngumu. Wakiwa wameendelea tena hapo, nanili sina budi kuachana naye, naachana naye kabisa yeye mpenzi wangu. Nani na mshikaji wangu haina haja ya kuendelea naye tena kiurafiki, sababu utakuwa tayari umegundua kuwa ni mnafiki kwako. Kuna lugha nyingine tunaweza tukaitumia, anaweza kuwa ni namna moja ya adui yako, kwa sababu Apendi maendeleo yako, apendi mafanikio yako. Hapo inabidi kukanseli wote katika maisha yako. Yeah.
Nilikuwa na brother hapa mbele ya kamera za Lukuzi ya Kasaco TV. Amenisanua kwenye viatu vyangu, amesema kwamba atafanya hatua za busara kuongea na rafiki, lakini pia kuongea na mpenzi. Ikija kuwa kwamba wameshindwa kumuelewa, wameshindwa kujirudia nyuma na kusema kwamba wanafanya jambo ambalo sio sahihi, basi hakuna budi kutemana nao. Rafiki kumwacha endelea mambo yake, lakini pia mpenzi kuacha endelea mambo yake. Bana, viatu vyangu vya leo vinaendelea kuwa active. Kuna wengine wengi nakuja kuongea nao kwenye viatu vyangu vya leo. Nini wanaweza kunisaidia? Kaka, asante sana kwa muda wako.
Haya, poa poa.
Haya, shukrani sana. Bana, kwenye viatu vyangu nimekutana na brother mwingine ameonekana mnyamwezi sana, ameshine. Unaweza kuzani ni kiumbe kutoka Korea, kumbe tuko naye hapa tu machimboni huko, yani mwisho wa reli mkoani Kigoma. Katika kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu. Bana, kwa viatu vyangu anakwenda kunisaidia. Anavivaa vitambana, aidha na yeye ana cha kwake cha kusema. Brother, kuna viatu vyangu vya leo. Kuna tatizo imenikumba. Si unajua ushikaji tena. Kuna mshikaji wangu, ni mshikaji kabisa, mshikaji wa damu yani. Sasa na kuna demu wangu tunaishi naye. Baada ya miaka 3 nimekuja kugundua kwamba mshikaji wangu ana date na demu wangu. Alafu hawana mwezi toka ameanza kudate. Wakati mimi na miaka 3 na huyo demu. Mpaka sasa sina maamuzi nini cha kufanya. Naomba nisaidie kuvaa hivi viatu.
Ya, mimi labda niseme kwa upande wangu yani. Mimi nasema demu ni msaliti. Ya, lakini kwa upande mwingine nina uwezo wa kumwambia kwamba demu ni malaya. Laiti angekuwa na upendo wa dhati kwangu, isingefika stage ya kuingia kwenye mahusiano na rafiki yangu ambaye anamtambua, yeye mwenyewe anamtambua. Maana siamini hadi mfike mwaka mzima na aliyakuwa huyo ni rafiki yako kipenzi kabisa ashindwe kujua mahusiano yenu.
Najua vizuri sana.
Yes. Kifupi ni kwamba kwa upande wangu mimi nasema mwanaume ni msaliti and then niseme mwanamke ni malaya. Yeah.
Yaani hapo kuna msaliti afu kuna malaya.
Yes. Yeah, kwa upande wangu yani hapo nishawabagua tayari. Ila pia niseme kwamba mimi kwa upande wangu pia siwezi nikaendelea na mahusiano na huyo demu. Lakini pia tena naweza nikajitenga na huyo rafiki yangu vizuri sana tu. Kwa kuwa huyo aloanza hivyo kwa rafiki yangu nani, kwa mtu wangu wa karibu ambaye ni demu wangu, laiti angekuwa ni mke wangu wa ndani, si angekuwa shamaliza kitambo. Ina maana huyo hata kwangu ana uwezo wa kunichoma kisu ili mradi abaki na urithi wa mtu wangu yani. Yes.
Na maamuzi gani ya mwisho ambayo unaweza kunisaidia kuyachukua ikiwa hivi viatu umevivaa wewe? Kwa rafiki demu umesema kwamba umeachana naye, umetemana naye. Rafiki pia nini ambacho unaweza kukifanya maamuzi ya mwisho?
Kifupi kwamba mimi naweza nikamwambia tuachane yani. Maana kwangu mimi ni muuaji huyo. Kaniingilia kwenye nafasi ambayo mimi naiamini sana, ni nafasi yangu ya imani sana yani. Maana unajua demu ni kitu kingine bwana, ni dunia nyingine tofauti sana yani. So kama amefika stage ya kuingia kwenye demu, kwa upande wa demu wangu, tena nimerudia safari ya pili, ana uwezo wa kuniua ili mradi achukue ile nafasi. Pale demu akishakuwa mkakamavu mgumu sana kumuelewa, atafika stage ya kunitafutia mbinu zote ili mradi tu amweze demu, si amempenda. Kwa hiyo mimi kwangu naweza nikatemana na huyo rafiki yangu. Yaani so rafiki yani. Yeye ni msaliti naye pia.
Okay, asante sana brother.
Thank you.
Bana, kwenye viatu vyangu brother huyu amesema kwamba yeye hawezi kuendelea urafiki na jamaa ambaye ameonekana kumwingia demu wake kwa sababu ni muuaji, lakini pia yule demu ni malaya. Kwa kufungasha yote amesema kwamba hapo wamekutana watu wa namna mbili. Kuna malaya then kuna msaliti. Wamekutana, wamefanya ya kwao na hawezi kuendelea na mahusiano hayo, lakini pia hawezi kuendelea na mahusiano ya rafiki na mshikaji huyo. Amevaa viatu vyangu, ameniambia kwamba nitemane na rafiki yangu. Rafiki yangu anakuja kukutema. Demu wangu wewe ni malaya. Leo kuna viatu vyangu bana, tumemaliza kaa hivyo. Yes, tumemaliza kaa hivyo. Kama ulipata maoni kutoka kwa watu, mimi naitwa Ishala Update. Yes, katika vyombo vya Kasaco TV nikiwakilisha vyema kipindi cha viatu vyangu. Tukutane katika kipindi kijao cha viatu vyangu. Utaweza kuvivaa, vitakubana, aidha na wewe utavipana. Usikose kusubscribe, kulike, kucomment na kushare, kwa sababu vitu vizuri kula na wenzako. Hata Mwenyezi Mungu katika nukuu zake ndani ya Biblia amesema kwamba vitu vizuri kula na wenzako. Kasaco TV ni chombo kizuri, kula na wenzako. Bumba.
Kasaco TV, we make it happen.